Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu Waislamu, inatakikana tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwamba ametujalia neema mbalimbali akatupatia sisi wanadamu. Neema kama hizi ambazo kwamba ametupatia Allah, yatakikana tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni nyingi ambazo kwamba amemjalia huu mwanadamu. Na watu watakuja kuzihisabu neema kama hizi, basi hatuwezi kuzimaliza. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lau watu watakaa wapige mahisabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hatuwezi kuzimaliza, ni nyingi sana. Allah amekupa neema ya kuona. Wangapi leo hawaoni, kuanzia wazaliwe ni vipofu, lakini Allah amewapatia afya, amewapatia afya ya kuona. Uangalia tu pale, jicho moja likawa halioni, moja linaona, moja halioni. Ufanywe operesheni, kisha baada ya muda sasa ndipo sasa linaona. Huwa unasikia vipi? Lazima utasikia vizuri, kwa sababu sasa mimi ninaona. Kwa hivyo neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, na yatakikana tumshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wenye kutambua kwamba hizi zote ni neema za Allah ni kidogo sana. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache ambao kwamba wanatambua kwamba hizi zote ni katika neema za Allah, wakainua mikono na wakamshukuru. Angalia tu pale unapolala usiku, unalala mzima, hujitambui. Wangapi wanaolala na wakija kuamshwa tayari washatangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unalala na unaamka unajiona uko mzima. Ni wangapi ambao kwamba wamelala wazima na wakiamka ni wagonjwa? Hii yote ni katika taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tumshukuruni Allah, ametuwezesha tena kuweza kufika Ijumaa kama hii. Ni wengi tulikutana Ijumaa ambao kwamba tulikuwa nao, lakini dakika hii hatuko nao, washatangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa leo ni tarehe 29 Shaaban, tarehe 29 mwezi wa Shaaban, tumebakisha, inawezekana leo tukiangalia mwezi, Mungu akitujalia tukiuona, basi kesho inaweza kuwa ni Ramadhani. Ikiwa hatukuona, Tunakamilisha 30. Leo ni tarehe 29. Tutauangalia mwezi na tutasikiza mashehe wanavyozungumza, viongozi wetu wanaposema mwezi umeonekana sawa, na ikiwa wamesema mwezi haukuonekana tunakamilisha 30. Kwa hivyo hii yote ni katika taufiki ya Allah. Mwenyezi Mungu anapokujalia unapoipata mwezi mtukufu wa Ramadhani, yatakana ushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekuletea tena last chance. Pengine Ramadhani hii ambayo kwamba utakwenda kuifunga yaweza kuwa ndio Ramadhani ya mwisho, hujui kama mwakani utaipata. Ramadhani hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atakaujalia kuipata, pengine hujui kama utaipata, sababu leo mpaka kesho au mpaka kesho kutwa siku ni nyingi sana. Waweza Ramadhani ikaingia na katika sisi tukawa hatuko, tushatangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah atakapotujalia katika mwezi huu wa Ramadhani tukaupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, tufahamu, tutukulie kwamba hii ndio pengine yaweza kuwa ndio Ramadhani yetu ya mwisho. Hatujui kama mwakani ama kama tutamaliza. Wangapi waliotiania, lakini saa hii hatuko nao. Tulikuwa nao mwaka jana, saa hii hatuko nao, na sisi pia hatujui kama tutaweza kuikuta Ramadhani ama hatutaikuta. Kitu tunatakikana ndugu zangu Waislamu, tusicheze na huu mwezi, mwezi ambao kwamba ni mtukufu, mwezi ambao kwamba ndani yake umeteremshwa Qur'an, mwezi ambao kwamba ndani yake kuna Lailatul Qadr. Sasa vipi mgeni kama huyu tunampokea ndugu zangu Waislamu? Vipi mgeni huyu atakapoingia kwetu tutampokea vipi? Na vipi maswahaba walivyokuwa wanampokea mgeni kama huyu anapoingia katika miji yao? Leo tumeweka ni desturi, mwezi wa Ramadhani unapoingia ndio mwanzo wa kuweka mambo ya makarata, ndio mwanzo wa kuweka makera, ndio mwanzo ya kuteza shughuli hii na shughuli hii. Haya ndugu zangu Waislamu, tunapoteza wakati. Mwezi wa ibada hili yaweza kuwa ndio last chance kama tunavyosema. Mwangalia yule mchezaji anapokosa penalti kisha aambiwe rejelea tena, kwa sababu ile umeitoa nje. Angalia anapokuwa makini na kuweza kutaka kufunga goli kama lile. Kwa hivyo hii Ramadhani tuitukulie ndio Ramadhani yetu yaweza kuwa ndio ya mwisho. Kwa hivyo tukazaneni katika misikiti. Vipi maswahaba walivyokuwa, kana yaamuruna masajid, walikuwa wakiamirisha misikiti kwa dhikrullah. Kila saa unakuta maswahaba wako ndani ya msikiti wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Vipindi vya swala vitano vote wanazipata kwa jamaa, Qur'an anasoma kwa wingi. Kwa hivyo huu ndio mwezi ambao kwamba yatakikana tujitolee. Tumepewa ummati Muhammad, ummati Muhammad umepewa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati gani? Nabii Allah Musa alayhi salam alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mapokezi, anamwambia ya kwamba ya Musa, ewe Musa, nimewapatia ummati Muhammad nuru mbili. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa ya kwamba nimewapatia ummati Muhammad nuru mbili. Nuru mbili hizi zende zikawasaidie katika giza, magiza mawili, ili wasende kudhurika katika magiza mawili. Musa akamuuliza, hizo nuru mbili ni zipi na hayo magiza mawili ni yapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia ya Musa, ewe Musa, nuru mbili nimewapatia ummati Muhammad, Hakuna umma mwingine nimewapatia, umma Muhammad ndio nimewapatia kitu kama hivyo, nuru mbili, nayo ni Ramadhani na Qur'an. Hizi ndio nuru mbili, hizi ndio taa mbili ambazo kwamba ummati Muhammad umepewa na Allah. Na magiza mawili ni yapi? Ili ziende zikawasaidie katika magiza mawili zisiende wakadhurika. Ni kaburi. Giza la kwanza ni kaburini, pale unapotiwa ndani ya mwanandani. Angalia lile giza liliyoko pale, mchanga ule, ubao ule pale, lile ni giza kubwa. Lakini utakaposhikamana na Qur'an na unaposhikamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaufunga sawa sawa, hizo ndio taa mbili zitakwenda kukusaidia kwenye kaburi. Wakati unaona ni giza, zile taa zitakwenda kuwaka, Qur'an itakutetea na Ramadhani itakusimamia. Magiza mawili haya ni Ramadhani kaburini na siku ya Kiyama. Kuna giza huko, kuna kazi huko. Sasa ni huko duniani, tusipoteze wakati katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, tupatilizeni ndugu zanguni, ikiwa tutajaliwa kuupata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anausifu mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Hadithi imepokewa na Salman al-Farisi. Salman al-Farisi anasema ya kwamba khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametukhutubia sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam fi akhiri yaumi min Shaaban, katika siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Shaaban, aidha mwezi tarehe 29 ama tarehe 30, yani siku ya mwisho ya mwezi wa Shaaban. Salman anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhutubia sisi na kutueleza, ayuha nnas, enye watu, laqad adallakum shahrun mubarak, hakika yenu nyinyi mmekuja kufinikwa na mwezi ambao kwamba ni wenye baraka, mwezi ambao kwamba ndani yake kuna baraka. Baraka ni nini? Ni kitu kidogo, kitu kidogo kama kile kikabariki, kikala watu karibu watu 20, watu 100, na kitu ni kidogo. Ni nini? Ni baraka ziko ndani. Kwa hivyo mwezi huu siku zake ni 30, ayama mahdudat, lakini siku 30 hizi zimekwenda kupata baraka. Mambo yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mambo mengi, faida nyingi. Sisi tuna mwezi ambao kwamba unasikia mtu anakwambia saa hii biashara iko low season, biashara iko low season, mwezi huu biashara kidogo iko chini. Lakini unapoingia mwezi wa Disemba anakwambia sasa biashara iko high season, unavuna unavuna kile unachomii, biashara iko juu, unakuwa busy. Sasa katika miezi 11, mwezi 12 huu wa Ramadhani biashara iko juu. Biashara hiyo nini? Ya ibadati, sio biashara ya kula sana, sio biashara ya kuteza makarata, sio biashara ya kuteza na kera, la, ni mwezi ambao kwamba ni mwezi wa ibada. Ukithirishe kusoma Qur'ani kwa wingi, ukithirishe kuleta tasbihi kwa wingi, ukithirishe swala za jamaa, vipindi vitano wewe unazipata kwa jamaa. Madaris mbalimbali yanasomeshwa ni ya dhuhuri, ni alasiri, wewe uko ndani ya msikiti. Maanake wewe umejifunga na msikiti ili upate fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Mtume anasema yuko mbali yule ambaye kwamba ataukuta mwezi wa Ramadhani kisha asiwe ni mwenye kusamehewa dhambi zake. Huyo mtu yuko mbali sana na rehma ya Allah. Yule ambaye kwamba Ramadhani itamfikia kisha asiwe ni mwenye kupata msamaha, kwa sababu ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa msamaha, kisha wewe usipate msamaha wa Allah, utakuwa uko mbali Na rehma ya Allah. Kwa hivyo ni mwezi ambao kwamba ndani yake kuna baraka. Yule bwana mmoja alikwenda kumuuliza shekhe, hebu nipatie siri baina ya kondoo na huyu jibwa. Jibwa tunamjua na kondoo tunamjua. Mbona jibwa anapozaa anazaa watoto wangapi kwa mara moja? Watoto karibu 7 au wengine 8, tegemea. Lakini kondoo ama mbuzi atazaa mtoto mmoja, akizidi basi atazaa mapacha wawili. Hapa pana siri gani? Mbona kondoo wanazidi kuonekana na wanachinjwa mabucha, wanachinjwa kwenye karamu, wanachinjwa kwenye shughuli, lakini unakuta kondoo ama mbuzi wamebariki katika miji, hawapungui. Lakini jibwa wanazaliwa watoto 7, lakini baada ya muda wale majibwa huwaoni tena. Au mshapeleleza? Mbuzi unakuta ni wengi na wanachinjwa kila leo, lakini bado ni wengi na wanazaliwa kwa mwaka pengine mara mbili, mtoto wawili, mtoto mmoja, lakini unakuta wanakuwa ni wengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya baraka nyingi. Yule bwana akasema, hapa pana siri gani? Akamwambia siri yenyewe, jibwa analinda usiku kuanzia saa 12, yeye atalinda mpaka saa 10, 11, kamwona jibwa huyo, ama saa 10 ashalala, shamaliza kazi yake. Kondoo ikifika saa 1 yeye tayari ashalala, akiamka ni alfajiri, mwadhini wa kwanza yeye yuko macho. Baraka hapo zinaanza kushuka, neema rehma za Allah zinashuka, lakini jibwa huko amelala. Sasa zile rehma zote zinashuka wakati kama huo. Kwa hivyo mimi na wewe tunapolala mpaka jua linatotokezea, ufahamu shetani kwanza amekukojolea kwenye shikio lako. Hutaki kuswali alfajiri wewe, utapata wapi baraka? Utapata wapi rehma ya Allah? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tushikamane na ibada ili tupate baraka. Leo angalia biashara zetu zimekosa baraka. Leo ukivunja shilingi 1000 ukifika jioni huna chochote, ama dakika 5 tu ile 1000 ishaisha. Kwa sababu gani? Hakuna baraka. Baraka zimepotea. Wazee walikuwa wakikaa na pesa mpaka siku ya pili pesa bado iko ile ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu wazee walikuwa wanashikamana na ibada za Allah. Vipindi vitano na wakuta wazee wako ndani ya misikiti, mikono yao ilikuwa ni wakarimu, wakitoa, wakifanya fikra mbalimbali. Kwa hivyo huu mwezi ndio mwezi ambao kwamba Mungu akitujalia hai utakuja ni mgeni kwetu. Kwa hivyo mgeni anapokuja unamfanyia vipi? Lazima utamfanyia ikram, umfanyie mambo mazuri, ili yule mgeni atakuja kwako na atakapoondoka anaondoka na sifa nzuri. Kwa hivyo huyu ni mgeni wa Allah, imezunguka mwaka mzima, imekuja tena kukuta wewe, kisha wewe ufanye machezo tena. Hii ndio last chance. Kwa hivyo mwezi ambao kwamba una baraka ndani yake, fihi lailatun khairun min alfi shahr, katika mwezi huu kuna usiku ambao kwamba ni bora kuliko miezi alfu. Miezi alfu ni miaka 83, mashekhe wanatuambia. Sasa hizo miaka 83 haiwezi kulingamanishwa na hunu usiku mmoja ambao kwamba utakwenda kuupata katika usiku hunu wa Lailatul Qadr. Kwa hivyo si mwezi wa kulala wala sio mwezi wa kucheza cheza, ni mwezi wa ibada. Anaendelea kusema jaala Allahu siyamahu faridha, Mwenyezi Mungu ameijalia hii ni saumu ni faradhi, ni lazima. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo na shabaha kufunga Ramadhani ili tunapomaliza tuwe ni wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Saumu imefaradhiwa watu waliopita, haikuanza kwamba kwetu sisi ndio mwanzo. Watu waliopita pia walikuwa wakifunga. Lengo na shabaha la'allakum tattaqun, hakika nyinyi mtakwenda kumwogopa Allah. Watu watakapokwenda kumwogopa Allah, watu watakaposhikamana na ibada, ndipo pale wanakwenda kumwogopa Allah, kwamba Allah popote yuko, Allah popote anatuona, Allah popote anatuangalia. Mimi siwezi kufanya ibada, siwezi kufanya mambo machafu kwa sababu Allah anatuona. Kama vile unapoingia mahala supermarket, ni Naivas, kuna mani CCTV yale, huwezi ukaenda pale ukaiba sababu unaogopa, kuna CCTV ile pale inatuangalia. Kifa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ma CCTV mbalimbali, anatuangalia yale ambayo kwamba tunayafanya. Kwa hivyo shahrun ja'ala Allahu siyamahu fariidha, ni faradhi, wa qiyam lailihi tatawwa, na vile visimamo vya usiku, tahajjud, tarawehe, zile ni sunna. Visimamo vya usiku ni sunna, lakini kufunga ni lazima, isipokuwa yule mwenye udhuru, mwenye ugonjwa ambao kwamba ni mgonjwa, yeye kwake atakula kisha atakwenda kulipa. Man taqarraba fihi bikhaslatin min alkhair, yule ambaye kwamba atajikurubisha kwa mambo ya khair, katika mambo khairat, ukajikurubisha katika hizi visimamo ambao kwamba ni sunna, lakini ukawa unajikurubisha, unazitekeleza sunna zote, unaambiwa kana kama adda faridhatan fima siwa, wewe ni kama yule ambaye kwamba ulitekeleza faradhi. Sunna unalipwa kama faradhi. Faradhi hii ambayo kwamba tunaswali, thawabu zake faradhi tunajua ni 27, lakini katika Ramadhani faradhi ile sunna ndio unapewa thawabu ngapi? 27. Na faradhi utakapoitekeleza wewe ni 70 faridha, ni kama uloswali faradhi 70. Hii zote ziko katika mwezi mtukufu hunu wa Ramadhani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukithirisheni ibada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, haswa kumi la kwanza, kuna kumi la pili, kuna Qur'ani, kwa sababu ni mwezi mtukufu ambao kwamba ndani yake umeshuka Qur'ani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi ambao kwamba ndani yake umeshuka Qur'ani. Kwa hivyo ni mwezi wa Qur'ani, watu washikamane na Qur'ani kwa wingi. Yule bwana mzee alionekana na mtoto wake kila saa, yule mzee anasoma Qur'an, anasoma Qur'an. Yule mtoto akamwambia, baba ama babu, mbona mimi nakuona wewe usoma Qur'an, lakini wewe huelewi Qur'ani, Qur'ani huifahamu, lakini nakuona kila saa unashika mswahafu asubuhi, jioni, mchana, wewe uko na mswahafu. Yule babu akamwangalia yule mtoto akamwambia, haya mwanangu, hebu chukua. Kulikuwa yule babu alikuwa ana makaa, kuna kikapu pale cheusi, kwa sababu anapima ile makaa. Akamwambia, hebu chukua hii, nenda katie maji pale kwenye kisima, kisha ulete. Sitaingia vipi maji sasa? Akamwambia wewe nenda tu. Yule mtoto akawa anakwenda, anakwenda, anarudi, anakwenda, anarudi, mpaka kile kikapu kikabadilika rangi, kikawa cheupe. Akamwambia hii ndio faida ya kusoma Qur'ani. Unaposoma Qur'ani, moyo hata kama hufahamu tafsiri, basi nyoyo zinayayuka, zinakuwa safi, kwa sababu tunaambiwa hunu moyo unashika kutu. Mtume anasema katika mafumo ya hadithi, moyo unashika kutu kama vile chuma kinaposhika kutu.
Sasa chuma kinaposhika kutu unafanya nini? Unakwenda kutafuta grisi, unakwenda kutafuta mafuta ya nazi, unasafisha chuma kama kile ili kiwe laini. Sasa moyo unaposhika kutu unafanya nini? Qur'an. Sasa Qur'an unapoisoma, hunu moyo unakwenda kulainika kila wakati, moyo unakwenda kulainika. Kwa hivyo huu ndio mwezi ambao kwamba umeteremsha Qur'ani na nyoyo zetu zimeshika kutu, ndugu zangu Waislamu. Sasa tushikeni miswahafu tuisome. Miswahafu isikae tu pale kama ni show picha. Yule mwingine anasema ya kwamba alikuwa ni tajiri, lakini hajui atampa nani mali, hana mwenye kumrithi, lakini akachukua bahasha akazitia kwenye mswahafu, kisha akawaita watu wote wale, akamwambia sasa, atakayechukua kuna pesa hapa na kuna mswahafu hapa, nani atachukua hizi? Kulikuwa na maskini, yeye kazi yake akifanya fanya biashara pale kwa uzia wale. Ule wa kwanza akasema nitachukua pesa, wa pili nitachukua pesa. Yule kijana akaenda akachukua ule mswahafu. Kumbe ndani ule mswahafu ndio kuna kila kitu ndani, ndio kuna kila kitu, urathi na pesa, kila kitu zimetiwa ndani ya mswahafu. Leo hii mswahafu labda utaika shilingi 1000 hapa, mpaka mwakani utaikuta 1000 ipo pale pale. Kwa sababu gani? Hatusomi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tushikamane na ibada. Hizi nyoyo leo zimesusua kwa sababu ya kushika, hatushikamani na ibada za Allah. Wa huwa shahru sabr, na ni mwezi wa kusubiri. Ndugu zangu Waislamu, inakusomu Ramadhani inakufundisha subra. Kuanzia asubuhi wewe hujatia kitu na chakula unacho unakiona, ukifungua friji unakuta matufaha yamejaa, juisi zimejaa, lakini unashindwa kula. Kwa sababu gani? Una subra na Allah anakuona. Kwa hivyo kila jambo, kwa hivyo huu ni mwezi unatufundisha subra. Wasabr thawabuhu aljanna, na subra thawabu yake hakuna thawabu nyingine, malipo mengine isipokuwa ni pepo ya Allah. Yule mwenye kusubiri katika shida, yule mwenye kusubiri kwenye mitihani mbalimbali, Mwenyezi Mungu anasema nini? Wabashiri sabirin, wapeni bishara wale ambao kwamba ni wenye kusubiri. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsi min alamwali wal anfus wathamarat wabashiri sabirin, wapeni wale bishara wenye kusubiri. Wewe umesubiri kuanzia asubuhi mpaka saa 12 ndio unakwenda kutia riziki. Sasa wewe mfikirie yule masikini ambaye kwamba kila siku hapati hata kitu kimoja, wewe ukasubiri ukakaa na njaa mpaka magharibi ndio unapata tende. Shahrun almuwasat, ni mwezi wa kukunduana, mwezi wa kukunduana, wa kusaidiana. Ndugu yako jirani hana kitu, msaidie. Umepata chochote chakula, basi mpelekee naye futari magharibi, mpelekee naye futari. Pengine wewe ile ukimpelekea ile futari, pengine ndio hiyo futari yake ndio anafungulia mwadhini, ndio atafuturu na hiyo futari. Tuwe ni makarimu katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kwa sababu shahrun yuzadu fihi rizqul mu'min, riziki ya mu'min inazidi. Zamani ilikuwa watu wakisaidiana, na sasa pia tujipambe na hizi sifa za kusaidiana. Jirani yako unaambia laisa almu'min, hakuwa mu'min yule ambaye kwamba anashiba na jirani yake anajua kwamba yuko na njaa na akamwacha vile vile. Kefu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba watu wasaidiana katika kila njia. Shahru yuzadu fihi rizq, riziki ya mu'min inazidi. Mwenyezi Mungu anazidisha riziki. Wewe angalia siku zote unapopika unapika kitu kimoja, lakini angalia katika mwezi wa Ramadhani unapika kitu kimoja, mwila mwenzako ashakuletea kisahani hichi.
Mwida mwenzako naye ashakuletea kisani, na wewe pia uwe ni karimu, naye unapeleka. Ukikuta pale umekula visahani karibu vitatu, futari karibu nne. Kwa hivyo watu wasaidiane katika mwezi mtukufu hunu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, Mtume anaendelea kusema shahrun yuzadu fihi rizq man fattara fihi saima, mwenye kumfuturisha yule mwenye kufunga, mwenye kumfuturisha yule mwenye kufunga, kana lahu maghfiratan lidhunubihi, basi wewe mwenye kumfuturisha yule mwenye kufunga, basi unasamehewa madhambi yako. Wa itku raqabatihi minan nar, na unaacha shingo huru na moto. Wa kana lahu, na atakuwa yeye mithlu ajrihi min ghairi an yanqusu min ajrihi shay, hatapunguziwa kitu chochote. Sio kwa kuwa wewe umefuturishwa basi kile kitu chako kinachukuliwa na kwa yule ambaye kwamba alikufuturisha. Wewe mwenye kufuturisha kwa sababu zako unapata, na yule ambaye kwamba alikufuturisha naye anakusamehewa madhambi yake. Maswahaba wakamwambia, ya Rasulullah, sio sisi sote kwamba tuna uwezo wa mwenye kuwafuturisha wenye kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ile tende ambayo kwamba unaipata unapopewa tende msikitini, ama maji baridi ama maziwa, jaribu kuwa ni mkarimu. Zile zile tende tatu umepewa, basi chukua moja au mbili, mpatie ndugu yako Muislamu. Umpata maziwa, chukua kikopo nawe. Huko ni kama ulimfuturisha yule mwenye kufunga. Kufuturisha si lazima uwe na mambo mengi, zile zile tende za msikitini, yale yale maji ambayo kwamba yanakuja msikitini, zile ile juisi ambayo kwamba inakuja msikitini. Tujaribu tuwe makarimu ili tuweze kuweza kuwa na nini, kufuturishana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man atama akhahu, mwenye kumlisha ama mwenye kumfuturisha ama mwenye kumpa chakula ndugu yake, hata yushbiahu, mpaka akashiba. Ukamwita ndugu yako, bwana, leo njoo tufuturu, ama ukampa zile tende, akala zile tende mpaka akasikia raha na akashiba. Wasaqahu, na akamnyesha akampa juisi mpaka akasikia nini? Akasikia raha. Baadahu Allah, Mwenyezi Mungu atamweka mbali. Mwenyezi Mungu atamweka mbali mja huyu mwenye kumfuturisha ndugu yake Muislamu mpaka akashiba na akamnywesha mpaka akaondosha ile kiu ambayo kwamba alikuwa nayo. Mwenyezi Mungu atamweka mbali mja kama huyo minan nari, na moto, atakuwa yuko mbali na moto wa Jahannam. Sab'atu khanadi, matobwe saba, na matobwe saba ya Jahannam. Basi utaikwa mbali mja wewe ambaye kwamba utakwenda kumfuturisha yule ndugu yako Muislamu kwa tende ama kwa juisi. Ma baina kulli handatain, kila baina shimo moja mpaka kulifikia hilo shimo lingine, 500 am, ni miaka 500 ili ufikie lile tobwe la kwanza mpaka la pili. Sasa ile la kwanza mpaka ufikie lile la pili ni miaka 500, miaka 500. Kule kumfuturisha ndugu yako tu Muislamu unapata baraka kama hizi. Kwa hivyo ndugu zangu, tusiwe mabakhili sana, tuwe ni makarimu ili tuweze kufuturishana. Na Mtume anasema tahadu tahabu, piane ni hidaya, mutakwenda kupendana. Leo hatupendani, leo hatuelewani kwa sababu hatupiane hidaya. Tahadu tahabu, piane ni hidaya, mtafanya nini? Mtakwenda kupendana. Watasafahu, na mpianani mikono, itaondosha zile chuki ambazo kwamba mko nazo. Kwa haya machache, ndugu zangu ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie, innal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie Ramadhani ije kwa baraka inshallah, tuone mwezi kwa sote, Tusiwe leo huyu anafunga, kesho yule anakula, nyumba moja watu hawa huyo hiyo, tutaka tuwe sote kitu kimoja, na hiyo sote ni sote tutoke pamoja, tuangalie mwezi kwa pamoja na tuone kwa pamoja, tuwe tutafunga kwa pamoja. Na wale wagonjwa ambao kwamba wako majumbani, wako mahospitali, Mwenyezi Mungu awape shifaa inshallah, na Mwenyezi Mungu atuletee rahma ya mvua. Tuliona jua ni kali hili. Kwa hivyo kwa baraka ya siku hii tukufu ya Ijumaa, ikiwa ni Jumaa la mwisho la mwezi wa Shaabani, Jumaa litakalokuja tukiwa hai itakuwa ni Ramadhani. Kwa hivyo kwa baraka ya Jumaa hii, wagonjwa kwanza wote wa Mwenyezi Mungu awape shifaa, na sisi pia Mwenyezi Mungu atujalie pia tuipate Ramadhani na atuletee rahma ya mvua yenye mazao na yenye baraka na yenye kuleta matunda mazuri. Haya machache inshallah, na alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.